Aina tano ya tabia ya wanawake waliofika chuo. Ni muhimu kufahamu kwamba kuna aina tano ya tabia ambazo wanawake waliofika chuo wanakuwa nazo. 95% wanakuwa nazo, ijapokuwa hiyo 5% wanakuwa hawana, lakini 95% ya wanawake waliofika chuo wana hizi tabia. Tabia ya kwanza kabisa ni tabia ya kuwasikiliza marafiki zake au rafiki yake wa kike kuliko mwenza wake katika mahusiano ama katika ndoa. Hii ni mojawapo ya tabia. Na pia tabia ya pili, kuwa na wanaume zaidi ya wawili katika mahusiano au katika ndoa. Hii ni mojawapo ya tabia ambayo wanawake waliofika chuo wanayo. Na pia tabia ya tatu ni tabia ya kutoheshimu mwili wake kwa ajili ya kufanya mapenzi na wanaume tofauti tofauti kwa sababu ya maslahi hapo chuoni, kwa sababu kuna wanawake wanatoa uchi wao kwa ajili ya kupata matokeo mazuri au kwa ajili ya kutofeli. Kwa hiyo hii pia mojawapo ya tabia ambayo wanawake waliofika chuo wanayo. Na pia tabia ya nne ni tabia ya kutojali uchi wake kwa ajili ya fedha. Wanawake waliofika chuo ukiwawekea pesa wako tayari kwa 95% wako tayari kuvua uchi wao kwa ajili ya kupata fedha. Na pia tabia ya mwisho kabisa ni tabia ya kutokuwa na maamuzi katika suala la kukataa wanaume wenye fedha au wenye mali. 95% ya wanawake waliofika chuo huwa wapo hivyo. Kwa hiyo ni muhimu sana kuweza kufahamu kwamba 95% ya wanawake waliofika chuo wana hizi tabia. Kwa hiyo ni vyema zaidi kuweza kufahamu hilo. Kama unahitaji kupata ushauri ama video za kufanya faragha, hakikisha unanicheki WhatsApp kwenda namba 0713728736, na kama utakuwa nje ya Tanzania anza na jumlisha 255 713 7287 36. Naitwa Isaac Kanyankole, asante na.